Endelea na mafundisho yetu kwamba unawezaje sasa kurejesha ile nguvu ya uumbaji ambayo imepotea kwenye maisha yetu. Tunaangalia leo Mithali 14:12. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, nakuomba umpe neema mtu huyu anayenifuatilia ya kujifunza na kuendelea kuchukua hatua katika maisha yake. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amina. Mithali 14:12 tutasoma mwishoni. Baada ya anguko, ni kweli mpango uliandaliwa kama nilivyosema jana. Yesu mzao wa mwanamke aliandaliwa kwa ajili ya kuja tena kutukomboa. Jambo la pili, Mungu wa rehema alitupiga akatufukuza kwenye bustani ya Edeni, lakini bado alitengeneza mfano wa kuturejesha kwa sababu alituumba kwa sura na mfano wa kwake. Jambo la tatu, sasa wakati wa leo uchaguzi uko mikononi mwako. Ukichagua kuwa wa shetani, umechagua mafanikio ya kujishibisha kwa muda mchache na baadaye ghadhabu ya milele. Kweli utapata mafanikio, utafurahia kwa muda mfupi kama ilivyokuwa. Angalia Hawa na Adamu walipokula lile tunda, ni kweli walishiba, walifurahia utamu wa lile tunda kwa wakati ule, lakini angalia ghadhabu iliyowapata. Walifukuzwa kwenye raha ya milele ya bustani ya Edeni. Walikuwa hawalimi, walikuwa hawazai kwa uchungu. Mungu alisema kwenye Mwanzo 1:28, mkazae muongezeke, muijaze nchi. Uongo wa dunia ya leo umekuwa ni kwamba wanadanganya, wanasema kwamba wako madhehebu mengine wanadanganya, wanasema ya kwamba tunda la katikati ni zinaa, tunda la katikati ni ngono, ni kushiriki tendo. Wangewezaje kuzaa na kuongezeka kama Mungu hakuwaruhusu kukutana kimwili? Ikumbuke ilikuwa ni ahadi kwamba enendeni mkaongezeke, mzae, muijaze nchi. Kwa hiyo ni uongo, usidanganye kwamba eti tunda la katikati ni kufanya ngono au kufanya zinaa. Huo ni uongo. Lakini jambo la mwisho, shetani yupo, mafanikio ya shetani yuko, anatoa mafanikio ya muda mfupi, lakini kwa Yesu ni furaha duniani na mbinguni uzima wa milele. Mithali 14:12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Chagua leo kumpata Yesu, iwe ni njia sahihi ambayo inakupa furaha hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Na baada ya uzima wa milele ni furaha mwanzo mwisho. Tofauti na hapa, utafurahia siku mbili tatu, utacheza, utakunywa, ndiyo, lakini mwisho wa siku ghadhabu iko pale pale. Mungu akubariki sana.